Wa uchaguzi wa gavana mpya wa Nairobi unaonekana kusambaratika zaidi baada ya aliyewasilisha kesi ya kusimamisha kuhojiwa kwa Anne Kananu Mwenda kabla ya kupata nafasi kama naibu gavana kuondoa kesi hiyo mahakamani. Hii inamaanisha sasa kuwa Anne anaweza kutangazwa kama naibu gavana na kisha baadaye kuchukua ugavana kutoka kwa kaimu gavana Benson Mutura aliyeko mamlakani.
Anne Kananu sasa amepata fursa ya kuhojiwa na kupigwa msasa na bunge la kaunti ya Nairobi, hatua ambayo ikifanyika na kumuidhinisha itamfanya Kananu kuwa naibu gavana wa Nairobi. Hii ni baada ya aliyewasilisha kesi kufikia uamuzi wa kuondoa kesi hiyo iliyokuwa kizuizi kilichosababisha Kananu kutohojiwa na bunge la Nairobi.
She had already been nominated stroke appointed by the governor when he was legally and properly in office.
Kwa mujibu wa mtaalamu wa katiba wakili Dan Okatch, kizungumkuti cha uongozi wa Nairobi kinaweza kuambulia kwa Kananu kuwa naibu gavana, kisha Benson Mutura anayeshikilia hatamu kama kaimu kuondoka na kumpa nafasi Kananu baada ya kipindi cha siku 60.
The only thing that stood between her and this particular seat is a court order pursuant to this petition. Without the petition, I want to believe that the vetting ought to then proceed, because the actions taken by the governor at the point of nomination were legal, were valid, because she only complied with a court order and the assembly complied with a court order not to proceed to vet her.
Mipango ya IEBC kuhakikisha uchaguzi tarehe 18 mwezi Februari ulisambaratika baada ya mahakama kuu kutoa amri iliyositisha mipango ya uchaguzi huo.
Services.
Uamuzi wa Jaji Anthony Mrima uliafikiwa kutokana na malalamishi aliyowasilisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuwa aling'atuliwa mamlakani kwa njia isiyo ya haki na kwa kukiuka utaratibu wa kisheria. Jaji Hedwig Ong'udi anatarajiwa kutoa uamuzi rasmi mnamo tarehe 7 kuhusiana na kesi iliyomzuia Anne Kananu kuhojiwa na kuruhusiwa kuchukua hatamu kama naibu gavana wa Nairobi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.